Tumeamua tuandae mikakati mwanzoni kabisa. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 11. Mikakati hii tutaitumia kwa mwaka mzima wa 2024. Tumefanya hivi makusudi kabla hatujafunga shule ili viongozi wapate muda wa kujipanga. Wapate muda wa kujipanga kuanzia walimu wakuu, wakuu wa shule, maafisa elimu kata, halmashauri zetu na mkoa pia. Kupitia mikakati hii wataenda kuangalia ni vitu gani wavifanye kabla ya shule kufunga. Hapa kuna mambo tumekubaliana yafanyike, lakini wakati tunapofungua shule na tunapoingia mwanzo wa mwaka mpaka tunapomaliza mwaka, tuna mikakati 8 ambayo tumekubaliana kwa pamoja kwamba tutatembea nayo. Mikakati hii itakuwa portrayed hapo mbele kama tulivyofanya wakati wa presentation, lakini pia viongozi wangu nitawaandalia hard copy, hazitoshelezi. Kila mtu ataondoka na hard copy yake kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji. Mikakati hii tumeiweka 8, lakini ndani ya kila mkakati ina mambo yanayofanya huo mkakati utokee. Mkakati wetu wa kwanza ni kuhakikisha tunaongeza uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza kwa 100%. Hadi hivi ninavyoongea, Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka tarehe 17 tarehe ya jana, uandikishaji bado uko chini sana. Kwa madarasa ya awali kwa mkoa mzima tuna 15.9% na kwa darasa la kwanza tuna 32%, na mwisho wa uandikishaji tarehe 31 mwezi wa 12. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba tutahamasisha jamii kupitia vikao vya ngazi ya kijiji na kata ili jamii iweze kuona umuhimu wa elimu na kuwapeleka watoto shule. Mkakati wa pili ni kuimarisha usimamizi wa taaluma na kuinua kiwango cha ufaulu kwa 95% kwa darasa la 4 na darasa la 7, lakini pia kwa kidato cha pili pamoja na kidato cha 4 tunatamani idadi ya wanafunzi wetu wanaofaulu kwa daraja la kwanza hadi la tatu iwe 50% kwenda juu. Tupate 50% ya daraja la kwanza hadi la tatu. Kwa kufanya hivyo tunajua tutaupandisha mkoa, lakini pia tutapandisha halmashauri zetu na ufaulu wa shule zetu. Na kwa kidato cha sita tumeazimia kwa pamoja kwamba tunakwenda kufuta daraja la tatu na la 4. Tunataka daraja la pili. Kama tumeweza kufuta daraja 0 tukabaki na daraja la 4 wanafunzi 7 tu, na baadhi ya shule ziko nyingi tu wamefuta daraja la tatu. Tunaondoka sasa kama mkoa kuhakikisha tufute daraja la 4 na daraja la tatu, tubaki na daraja la kwanza na daraja la pili. Na walimu wangu walioko kulia kwangu wameona kwamba mambo yanawezekana, wamefanya na wameweza. Huo ulikuwa ni mkakati wa pili. Mkakati wa tatu, kuboresha upatikanaji wa mazingira bora ya kujifunzia na kufundishia, ambapo katika mkakati huu ili uweze kutokea tuna ujenzi unaendelea. Tumekubaliana kwamba tutasimamia ujenzi wa miundombinu inayojengwa shuleni kupitia fedha za miradi yote inayoletwa ya serikalini pamoja na wahisani. Lakini pia tumekubaliana kupanda miti ya matunda, kupanda maua kwenye shule zetu zipendeze. Tumekubaliana hapa kwamba shule, mkuu wa shule ama mwalimu mkuu ama afisa elimu kata anakuwa portrayed na mazingira ya shule yake pamoja na ile shule. Unapofika shuleni unaweza ukajua kabisa hapa kuna kiongozi. Kwa hiyo shule zetu zipendeze. Tumekubaliana hilo katika kuboresha upatikanaji wa mazingira bora ya kujifunzia. Huo ni mkakati namba 3 ambao ni wa kuboresha upatikanaji wa mazingira. Mkakati mwingine ni kudhibiti utoro wa wanafunzi na mdondoko wa wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekubaliana kwamba tukikubali wanafunzi waendelee kuwa watoro na kuwe na mdondoko mkubwa, tusitegemee matokeo tunayoyatafuta. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja ili kulikabili hili, tumeweka vitu vitakavyotusaidia. Moja, tumesema tunataka tupate orodha halisi ya wanafunzi watoro wote katika ngazi ya mkoa. Tujue idadi halisi, tujue majina yao na miezi yao ya utoro hadi kufikia Novemba mwishoni. Mkakati wa tano, kuimarisha upatikanaji wa chakula cha mchana shuleni kwa kipindi cha mwaka 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule zetu za mkoa wa Katavi 90% wanakula chakula, lakini si wanafunzi wote wanakula. Shule wanakula, lakini si wote wanakula. Mathalan, hadi kufikia Septemba mwaka jana, 47% ya wanafunzi wa shule ya msingi ndio walikuwa wanapata chakula. 45% ya wanafunzi wa sekondari ndio walikuwa wanapata chakula. Kwa hiyo utakuta shule wanakula chakula, lakini si watoto wote wanakula. Tukasema sasa tufanyeje katika hili? Tukasema ili kufanya hili, ili liweze kuwezekana hili, uongozi wa shule uhakikishe unashirikiana na kujenga mahusiano mazuri ya serikali ya kijiji, mtaa, kata, ngazi ya kata, kijiji, ngazi ya mtaa. Viongozi hawa waweze kusaidia Za wazazi za utoaji, usimamizi wa utoaji wa huduma ya chakula na lishe shuleni. Mkakati mwingine, mkakati wa sita, ni kuimarisha stadi ya kusoma, kuandika, kuhesabu kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili. Tumeona huu tuufanye kama mkakati kwa sababu hawa watoto wanapoingia darasa la tatu wasipojua kusoma na kuandika ndio tunakuwa na anguko kubwa la darasa la nne. Unakuta darasa la nne wengi wanafeli kwa sababu walikuwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Na hapa ndipo kwenye msingi. Tukasema kama ndipo kwenye msingi tufanyeje? Tuhakikishe sasa wanafunzi wote wanamudu hizi stadi za kuandika, kuhesabu, kusoma na kuhesabu kabla ya kuingia darasa la pili, kwa kuwapanga walimu mahiri. Yaani walimu mahiri ndio wakamate yale madarasa ili kusiwe na kuto kujua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa hao watoto wanapoingia madarasa ya juu. Mkakati mwingine, mkakati wa saba, ni kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi kupitia michezo, sanaa na utamaduni. Katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona kwamba tujitahidi huu mkakati tuubebe, tuibue hivi vipaji kwenye shughuli zima za michezo pamoja na sanaa na utamaduni. Na lengo letu hasa ni kuibua vipaji, lakini pia tunaposhiriki kwenye mashindano ya UMISETA, UMITASHUMTA, tunatamani na sisi tutokeze kama mkoa tuwe juu. Kwa hiyo tumekubaliana, afisa michezo wetu wa mkoa yuko hapa, tumekubaliana naye kwamba walimu wa michezo wale tufanye vikao vya kutosha nao, watupe mbinu na tuwape mbinu namna gani ya kufanya ili kukuza hivi vipaji. Lakini pamoja na hilo, kila shule iwe na kiwanja cha michezo kitakachotumika ambacho kina vipimo vinavyotakiwa ili kutengeneza kisima cha michezo kwenye mkoa wa Katavi. Na mchezo sio mpira tu, michezo iko mingi. Kwa hiyo viwanja viwe vingi kwa kadri iwezekanavyo kulingana na aina za michezo ambazo shule inaweza ikafanya. Mkakati wa nane ambao ni wa mwisho, tukasema kusimamia na kuimarisha misingi ya utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaanza asubuhi tulikuwa na mada maalum kabisa kuhusu hili. Kwa hiyo tumepishana kama viongozi na viongozi wote tumekubaliana kwamba kuna haja ya kutembea kama viongozi sasa tuimarishe misingi ya utawala bora. Lakini hapa tunaimarisheje? Tukasema tujitahidi kutoa motisha kwa walimu na kulipa stahiki zao kwa wakati, ikiwemo likizo na uhamisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ridhaa yako, kabla sijaendelea na ishu ya pili ya tuzo, ni kukabidhi mikakati hii ili kusudi uweze kuwa unatembea unajua mkoa unakwenda namna gani kwenye sekta ya elimu kwa mwaka ambao tunauendea.
Tusimame wote, mikakati inatoka kukabidhiwa. Tusimame wote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema kwamba kikao hiki pia tulitamani uwatambue walimu wetu ambao wamefanya vizuri kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 6 2023. Lakini kabla ya kuwatambua, niseme tu kwa highlight ni nini kilifanyika kwa haraka. Mkoa wa Katavi kwa jumla ulikuwa na wanafunzi 1607 ambao walifanya mtihani, na baada ya matokeo ya mtihani huu wanafunzi wote 1607 waliofanya mtihani walifaulu kwa 100% kwa maana ya kupata daraja la kwanza hadi la nne. Na ukiangalia jedwali hapo chini, naomba nenda kwenye jedwali hapo chini linaonyesha namna gani ambavyo wanafunzi hawa walifaulu kwa kila shule. Daraja la kwanza waliofanya mtihani kama nilivyosema walikuwa 1602, sio na saba, samahani, au ni wale waliokuwa registered 1607, 1602 ndio waliofanya mtihani. Tulikuwa na daraja la kwanza 427, daraja la pili 872, daraja la tatu 293, daraja la nne wanafunzi 7, na hatukuwa na daraja 0. Ndio maana tunasema tulifaulu kwa 100%. Kawaida kwenye mitihani shule zinakuwa graded na zinakuwa ranked. Grade ya Inyonga alikuwa na grade D. Inyonga Sekondari, tunazo shule 8. Alikuwa na grade D kwa maana ya GPA ya 3.3 na ndiye alikuwa ameshika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 ilikuwa ni Nsimbo Sekondari, alikuwa na grade C GPA ya 2.8. Nafasi ya sita ilikuwa ni Kabungu, alikuwa na grade C kwa GPA ya 2.8. Nafasi ya tano ilikuwa ni shule ya Usevya ambayo ilikuwa na GPA ya C, I mean grade C kwa GPA ya 2.7. Nafasi ya nne walikuwa wawili, waligongana Mpanda Girls pamoja na Rungwa. Mpanda Girls alikuwa na grade C na Rungwa alikuwa na grade C, lakini GPA ya Mpanda Girls ni 2.68 na Rungwa ni 2.68. Nafasi ya pili sasa, kwa sababu ya tatu wamegongana kwenye ya nne pale, nafasi ya pili ilikuwa ni Karema. Karema alikuwa na grade C na ana GPA ya 2.5 na ndiye alikuwa nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ilibebwa na shule ya Mizengo Pinda ambaye alikuwa na grade B na GPA ya 1.8. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifurahishwa sana na haya matokeo, na nichukue nafasi hii wakati na present hii taarifa kuwashukuru sana walimu wangu kwa kazi kubwa kubwa ambayo mmeifanya na mlifanya. Hongereni sana. Ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kushirikiana na hatimaye kupata matokeo mazuri zaidi ya haya katika mtihani wa mwaka 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.